Wakizungumza na ZBC wakiwa katika usafiri huo, baadhi ya wakazi hao wamesema wanafurahia huduma hiyo kutokana na kupungua kwa adha na shida ya usafiri waliokuwa wakiipata awali. Wamesema wameridhishwa na viwango vya nauli vilivyowekwa na Sumatra na kusisitiza umuhimu wa kuitunza miundombinu hiyo ya usafiri ili iweze kudumu kwa muda mrefu na kufikia lengo lililokusudiwa.
Mabasi ya mwendokasi itaturahisishia sana sisi kuwahi makazini na kurudi nyumbani kupumzika baada ya kutoka kazini.
Tumefurahia kwa kweli, tumeupokea vizuri. Zile shida za kugombea magari, kuminyana, kwa kweli zinaenda zinaisha sasa.
Ninaomba kwa kila Mtanzania atakayekuwa akipanda chombo hichi basi atumie ustaarabu ambao atakaoelekezwa ndani ya basi hili ili vyombo hivi vitusaidie wote wa Tanzania.
Aidha, baadhi ya wakazi wameshauri kutolewa kwa elimu kwa wananchi ili kuweza kufahamu kanuni na taratibu zote zinazopaswa kufuatwa na abiria wanapopanda, wanaposhuka na wanapokuwa katika mabasi hayo.
Tunahitaji mamlaka hii kama ina uwezo, ina watu wa kutosha, watoe semina ndani ya vile vituo vya kupandia kabla mtu hajapanda, ili anapoingia ndani ya hiki chombo au ameshapata elimu ya kutosha, pasipo kuja kuleta mkanganyiko ndani ya hiki chombo. Kwa sababu nimekuta kuna milango humo automatic, Mtanzania alishazoea kusimama mlangoni wakati anapanda daraja za kawaida na anasimama na kondakta mpaka mwisho wa safari. Lakini kwa gari hizi ambazo zimekuja, mlango wake ni automatic, haufungwi na mtu, na mwishowe mnaweza kusimama ovyo ule mlango kwa kutoa nje.
Mbali na kufanikiwa kutoa huduma za usafiri ambazo leo zilikuwa zikitolewa bure, huduma hiyo imeonekana kukumbwa na changamoto kadhaa, ikiwemo vituo kufanyiwa usafi wakati abiria wakiwemo vituoni na wananchi kusimama milangoni, huku baadhi ya madereva kutofuata sheria, jambo ambalo linasababisha ajali na msongamano wa magari. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.